Basi nafikiri wale ambao tulikuwa tunaendelea na semina, tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema misingi itakayokuwezesha kuyafikia mafanikio yako ya kiuchumi. Tulikuwa na kichwa cha somo tunachoendelea nacho kinachosema misingi itakayokuwezesha kuyafikia mafanikio yako ya kiuchumi. Kwa tulikuwa tunajaribu kujifunza juu ya misingi itakayokuwezesha wewe, sema itakayoniwezesha mimi, itakayoniwezesha mimi kuyafikia mafanikio yangu ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pale tukajaribu kuangalia kwenye hiyo misingi kwamba tutaangalia vitu gani na vitu gani, kwamba kwenye misingi ya kiuchumi tutaangalia maana ya misingi yenyewe na uchumi, kwa sababu tunaoanisha kati ya misingi na nini na uchumi. Lakini pia tukaangalia, tukasema tutaangalia lengo la somo, kwa sababu kila tunapojifunza kwa mwalimu yoyote lazima andae introduction, andae main body, alafu na conclusion. Kwa maana nyingine tunasema anaandaa mwanzo, anaandaa lengo na anamalizia hitimisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafikiri leo ni siku ambayo tunahitimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa tuliangalia maana, kwa wale ambao hawakuwepo tulisema tunapozungumzia misingi tunasema ni kiini au chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiini au chanzo. Tukajaribu kusimamia neno kutoka kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 ambao inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa ina maana hata ukiwa na haki lakini usipokuwa na misingi huwezi ukafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaangalia tena kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 47 na 49, anasema yeyote atakayeyasikia haya maneno na kuyatendea kazi atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Hakuishia hapo, akasema anachimba shimo refu mpaka na ukuta ule mwamba, ndipo anaweka nini? Msingi. Kwa kitu chochote tunachokuwa tunakijenga, hatukijengi tu mahali pabovu, huwa tunakijenga kwenye mwamba ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata uchumi ni lazima ujenge katika msingi ulio nini? Ulio imara. Kwa tukaangalia misingi ya maisha ya kiroho, ambao kwenye hiyo misingi tukaangalia msingi wa kwanza tulisema ni nini? Utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema msingi wa kwanza ni nini? Msingi wa pili ni nini? Msingi wa tatu ni nini? Msingi wa nne ni nini? Aina ya watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukaangalia siku zote hizo tatu, tukaangalia misingi mingapi? Minne. Siku ya kwanza tulienda misingi miwili, siku ya pili msingi wa tatu, siku ya tatu msingi wa nne. Leo tunamalizia msingi wa tano na tutahitimisha na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Msingi wa tano tunasema ni neema. Huo ndo msingi wa tano. Msingi wa tano tunasema neema. Tunazungumzia misingi itakayokuwezesha kuyafikia mafanikio yako ya nini? Ya kiuchumi, lakini kwenye maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msingi wa tano tunasema ni neema. Sasa tunapokuwa tunazungumzia neema ni kitu gani? Neema, tunasema neema ni uwezesho. Neema ni uwezesho unaokufanya ukafanikiwa kwenye mazingira yasiyowezekana kufanikiwa kwa jinsi ya kawaida. Naomba nirudie taratibu. Neema ni uwezesho, mabano tasema wa kimungu. Neema Ni uwezesho mabano wa kimungu unaokufanya ukafanikiwa, unaokufanya ukafanikiwa kwenye mazingira yasiyowezekana, unaokufanya ukafanikiwa kwenye mazingira yasiyowezekana na kufanikiwa kwa jinsi isiyo ya kawaida, au kwa tunasema, au tunaweza tukasema kwamba neema ni uwezesho unaokufanya ukafanikiwa kwenye mazingira yasiyowezekana kwa jinsi isiyo ya kawaida. Unaweza ukaikata ile kufanikiwa kwa sababu imejirudia mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unapozungumzia neema, neema ni nguvu ya Mungu au ni uwezesho wa kimungu ambao anaupata mtu asiyestahili. Kuna wakati tulikuwa tunazungumzia maana ya misingi. Ukisoma Zaburi anasema mstari sura ya 11 mstari wa 4 anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa maana kuna wakati mwenye haki anaweza akakosa cha kufanya. Tuko pamoja? Kwa unapozungumzia neema, neema ni zaidi ya haki. Neema ni nguvu ya kiungu ambayo inakaa ndani ya mtu, inamwezesha kupata kitu ambacho hakustahili kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anaposema huyu mtu ana neema, anamaanisha anawezeshwa, si kwa sababu anaweza. Wanawake mpo? Tunasema, mnasema tukiwezeshwa, si ndivyo eh? Tukiwezeshwa kwa hata sisi kwa Kristo akituwezesha tunafanya nini? Kwa kile kitendo cha kuwezeshwa na Kristo kupata kitu ambacho usingaliweza kukipata peke yako, tunaita neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa neema tunasema ni uwezesho wa nguvu za Mungu unaoachiliwa ndani ya mtu kumwezesha kupita mahali ambapo wengine wameshindwa, wengine wamekwama, hata yeye pia angetumia akili yake asingeweza kupita hapo, lakini kwa sababu ya ule uwezesho anapita. Hata akipita akiangalia alipopita anasema hivi, imekuweje nimepita hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye maisha ya uchumi, na ndio maana tunajifunza misingi, kwa sababu kuna mahali huwa tunapitaga, mtu akikuuliza unasema hakika ni neema ya Kristo imenisaidia kuvuka kwenye hizi level katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nikiwa miaka ya 2009, 2010, ilikuwa nikiona mtu ana gari huwa ninawaza amepata pateje hili gari. Ilikuwa hata nikiweza kuweka mipango, ile mipango haikai, kwa sababu nikiangalia mshahara ninaopata na kiasi cha gari kinachouzwa, naishia kukata tamaa kwamba wanaomiliki ni wale wanaoweza. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa vizuri. Sasa ukiangalia gari ninalolimiliki, nikikumbuka na kile kipindi, naona ni neema ya Kristo imeniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya! Kwa huu ni msingi wa tano ambao unamfanya mtu anayemwamini Mungu apate nguvu isiyokuwa ya kawaida ya kukuvusha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuwa tunazungumzia neema au tunazungumzia ule uwezesho unaokuwezesha kupita mahali pasipokuwa pa kawaida, ndani ya neema kuna vitu vifuatavyo. Ndani ya neema, andika vitu vilivyo ndani ya neema. Kitu cha kwanza, neema ndani yake kuna upendeleo. Ndani ya neema kuna upendeleo. Tunapokuwa tunazungumzia upendeleo, mnaweza mkao watu 10, wote mmeenda kwenye interview, na kwenye hiyo interview anatakiwa mtu mmoja. Haleluya. Unakuta wote mna performance sawa, au wote mna ufaulu unaofanana, wote mmeenda mmesoma masomo yanayofanana, ila anatakiwa mtu huyu. Kwenye hapo huwa hakuna kitu kingine zaidi ya neema. Sio kama unanielewa. Neema ni upendeleo. Mungu anakaa kwa watu ambao wanakufanyia interview, wakiangalia vigezo wote mnafanana, wakiangalia sifa wote mnafanana. Kinachoweza kukupitisha kwenye hiyo interview ni upendeleo wa nguvu ya kukuwezesha isiyo ya kawaida, ambao ndio tunaita neema. Alafu ukipita unasema hata mimi sielewi nimevukaje katikati ya watu ambao wana akili tunafanana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kitu cha kwanza ambacho kimekaa kwenye neema ni upendeleo. Kitu cha pili, huruma za Mungu. Ndani ya neema, kitu cha pili kilichokaa ndani yake ni kuhurumiwa. Mungu akikutazama, akikupima, akikuangalia, anakuhurumia kwamba huyu ngoja nimstahilishe kupata kitu hiki. Sio haki. Unapozungumzia neema, sio haki. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa vizuri. Kwenye neema sio haki, ni upendeleo, ni huruma ya Mungu ndio inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu kinachoambatana na neema ni kibali. Mungu akikupendelea anaachilia kibali. Mungu akikuhurumia anaachilia kibali. Kile kibali ndio kinawatofautisha watu wengine na wewe. Haleluya, haleluya. Kibali ndio kinawafanya watu wengine waseme yule amependeza kuliko yule, yule anastahili kukaa kwenye hii nafasi kuliko yule. Neema imebeba vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapokuwa tunajifunza kwenye hii misingi, kuna mahali tunaweza tukaenda tukawa na utii, ndio. Kuna mahali tunaweza tukaenda tukawa na bidii, ndio. Kuna mahali tunaweza tukaenda tukawa na nguvu, ndio. Kuna mahali panakataa hivyo vyote. Sio kama unanielewa. Lakini panahitaji upendeleo wa Kristo, panahitaji upendeleo wa Mungu aliye hai, panahitaji huruma ya Mungu iseme hapana, hapa apite huyu, kwa sababu akipita atasaidia na wengine kuwaleta hapa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya neema kuna upendo wa Mungu kwa ajili yako. Nimekuambia kuna upendeleo, kuna huruma za Mungu, kuna kibali, lakini kuna upendo wa Mungu unaokustahilisha kuliko wengine.
Kuna upendo wa Mungu unaokustahirisha kuliko wengine. Na kila penye neema pana baraka za Mungu. Kila penye neema pana baraka za nani? Fungua Zaburi. Fungua Zaburi. Sorry, kabla Zaburi fungua kitabu cha Mathayo. Sorry, Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati zilikuja kwa mkono wa nani? Lakini neema ilikuja kwa Yesu nani? Kristo. Kwa ina maana neema Kristo ndo ameileta, upendeleo Kristo ameuleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesema kwamba palipo na neema, palipo na neema pana baraka. Fungua kitabu cha Zaburi. Zaburi sura 45. Zaburi sura 45 mstari wa pili b. Mstari wa pili b anasema, neema imemiminiwa midomoni mwako, kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Kwa neema ikimiminiwa midomoni mwako utabarikiwa hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo na neema pana baraka za nani? Za Mungu. Kwa wale wanaotumia magari, huwa neema tunalinganisha na foil. Sio kila gari na foil. Unanielewa ninachokisema? Sio kila gari na nini? Lakini gari iliyo na foil, kwa nini wanaweka foil? Au kuna tofauti gani ya two wheel na foil? Unapozungumzia gari ambayo ni two wheel, kwamba ni gari ambayo inasokota matairi mawili, lakini four wheel inasokota matairi mangapi? Yote manne. Kwa neema yenyewe huwa tunaifananisha na foil kwa sababu gani? Yenyewe ni sawa na gari yenye foil, ikipita sehemu hata yenye tope kukwama sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye uchumi, Mungu akikujalia neema, ukipewa neema ya Kristo kwenye uchumi wako, utapata shida lakini hautakwama. Sio kama unanielewa? Utapata shida lakini utapata shida lakini hautaaibika. Utapata shida lakini hautafedheheshwa. Neema itakusaidia kupita kirahisi. Neema itakusaidia kuvuka viwango kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi anasema neema imemiminiwa midomoni mwako, kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Kwa ina maana neema ikimiminiwa juu yako, uwe na uhakika baraka za Bwana zinakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia, ukiangalia neema ndio iliyomfanya Yakobo. Nafikiri jana tulisoma kidogo. Neema ilimfanya Yakobo mahali ambapo sio kwao akapata uchumi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia Yakobo, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30 utakuta zile habari za Yakobo. Yakobo alienda kuwa mtumwa wa mtu, Alienda kuwa mtumwa wa nani? Wa Laban. Sasa si kama unaelewa kitu ninachokizungumza kwamba mtumwa anageuka kuwa tajiri kuliko anayemtumikisha. Kwa nini anakuwa tajiri kuliko anayemtumikisha? Kwa sababu yeye ana neema kubwa kuliko yule aliye bosi wake. Kwa kuna wakati Mungu anaweza akatengeneza mazingira ya kuwa mtumwa, lakini kumbe Mungu anataka kupitia utumwa wako neema ikutajirishe mahali unapopita katika jina la Yesu aliye hai. Kwa utumwa sio kwamba Mungu amekuacha. Kuna mahali Mungu anaweza akaruhusu upite, lakini si kwamba neema ya Mungu haiko juu yako. Kwa sababu kwenye kanuni za uchumi, siku zote kwenye kanuni za uchumi ni lazima upate muda wa kujifunza. Watu wengi wanachanganya sana kwenye uchumi, wanafikiri kwamba uchumi unakuja tu. Uchumi huo hauji, uchumi ni process. Uchumi sio muujiza. Wengine hawatanielewa vizuri. Uchumi ni hatua. Kuna hatua ya kuzaa uchumi, kuna hatua ya makuzi, kuna hatua ya kuvuna. Sasa wengi huwa wanachanganya, wanafikiri kwamba ukilala ukiamka basi uko na uchumi mzuri. Hamna. Kona ndio maana Mungu anaruhusu muda wa kujifunza pamoja na neema aliyoachilia ndani yako. Maana najua ukiwa ndani ya kujifunza kupitia neema aliyoiachilia, kuna vitu utajifunza zaidi ya pale ulipo. Na ndio maana siku zote mwanafunzi anakuwa na akili kuliko mwalimu. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa? Mimi ni mwalimu by profession, lakini nina wanafunzi niliowafundisha ambao ni madaktari. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi yoyote lazima afanye kwa ubora kuliko mwalimu. Hata kwenye uchumi, yule uliyemfundisha biashara uwe na uhakika atafanya vizuri kuliko wewe, kwa sababu anatafuta udhaifu wako wewe ili autumie kuwa ubora wake katika jina la Yesu aliye hai. Siku zote sisi tunaojifunza ndio tunakuwa bora. Yule unayemtumikisha pale kutoa nondo, kutoa simenti, kutoa nini, kama neema ya Mungu iko juu yake kwa ajili ya hiyo biashara, huo na uhakika miaka michache inayokuja mtakaa kiti kimoja, na wakati mwingine atakushauri mahali unapokosea katika jina la Yesu. Sasa wewe ukiona ameshaanza kuwa machachari unamchukia, usimchukie. Usiwe kama Laban. Kaa naye kiti kimoja, na hata ikiwezekana mbariki aende. Kwa sababu ukimbariki akienda, akikua, akiwa na akili kuzidi wewe, atarudi nyuma kukusaidia, atakuvuta mkono, mtaenda pamoja katika jina la Yesu aliye hai. Lakini watu wengi sana wanapokuwa na watendakazi, wanapoona mtendakazi anatokea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, anataka amfilisi akanyang'anye mpaka nyumba aliyojenga kupitia posho aliyokuwa anampa. Hiyo ni dhambi. Sio kama unanielewa vizuri. Ukiwa na mtendakazi ana mafanikio, msapoti aende. Iko siku atakushika mkono. Na ukishajua hivyo, neema hazifanani. Unaweza kuwa umetangulia lakini ana neema kubwa kuliko wewe. Na mtu bahati mbaya sana, mtu ambaye ana neema kubwa, utazuia na kuzuia. Utazuia na kuzuia. Lakini kwenye mazuio hayo hayo neema yake itamfanya apite hapo hapo kwenye mazuio yako katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Muulize Yakobo, amezuiliwa na Laban. Yakobo anadai mshahara akapewa Lea. Anadai mshahara akapewa Raheli. Sasa imefika Laban ametoa watoto wake wa kike, sasa hana cha kumpa Yakobo. Yakobo imefika hatua anasema, mimi nataka kuondoka, nataka ujira wangu. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Imefika wakati wa Yakobo kuondoka, mwache aende, mpe ujira wake. Sasa imefika muda wa kuondoka, unamng'ang'ania. Jana tumezungumza watu naoambatana nao. Mtu yeyote ambaye utamng'ang'ania wakati majira ya kuondoka yamefika, atakuangamiza. Hautakuwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Ikifika muda wa mtu kuondoka, mwache aende. Na ndio maana Mungu alikuwa anatufundisha kwa habari za wana wa Israeli, kama unakumbuka vizuri, wakati wakipita jangwani aliwatengenezea mana na kwale. Mana ilikuwa ni freshi kwa siku hiyo asubuhi mpaka jioni, ikivuka kesho imeharibika. Na hata rafiki tulionao, ndugu tulionao, watendakazi tulionao ni freshi kwa wakati huo, lakini kuna majira wanakuwa expire. Haleluya. Haleluya. Kwa neema ikiwa juu yako, hakuna mtu anaweza akazuia mafanikio yako. Anaweza akakuchelewesha tu. Atakuchelewesha sana tu, lakini hawezi akazuia. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaenda kwa Labani akamwambia Labani, naona umenizuilia sana. Kipindi hicho kwenye mifugo ya Labani kulikuwa hakuna ng'ombe wenye madoadoa. Akasema mimi sina ujira, ila kuanzia uzao wa sasa ndipo utakapopata nini? Ujira. Yakobo alikuwa na akili, akasema sasa ili nipate ujira kihalali lazima tuweke makubaliano, sio kama unanielewa. Akasema kutoka kwenye ng'ombe, kondoo na mbuzi watakaozaa, mimi ikitokea ametokea ng'ombe au mbuzi au nini mwenye madoadoa, huyo atakuwa wa kwangu. Hebu fikiria kwa akili ya kawaida, hakuwahi kutokea ng'ombe mwenye madoadoa, hakuwahi kutokea nini mwenye madoadoa, lakini akasema akitokea mwenye madoadoa. Hebu fikiria, wanaosoma biology kuna mambo ya genetic makeup, huwezi ukarahisisha we kwenye ng'ombe mweusi na mweupe hayupo, alafu unasema atatokea mwenye madoadoa. Lazima kuwepo na ile mbegu ya yale madoadoa. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na neema, alijua kwa msaada wa Bwana anayeachilia neema juu yake atatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini akafanya? Akaenda mbele za Mungu, Mungu akampa maelekezo kwamba kwenye vile visima ambapo ng'ombe wanaenda kunywa kapachike vitu. Ndio maana tunaelekezana kwamba kufuata maelekezo ya kimungu ndani yako yatakufanikisha uende mahali unapotakiwa kwenda, lakini ukikosa maelekezo hakika hautafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ng'ombe na mifugo ilipokuwa inaenda kunywa pale, ile fimbo ilikuwa inasababisha uzao ubadilike kutoka ng'ombe mweusi mweupe ulete madoadoa. Tunaita neema. Haleluya. Tunaita nini? Ilitokea wale ng'ombe na ile mifugo ilikuwa inazoa madoadoa tu. Sio kama unaelewa. Yaani ng'ombe wa Labani wale wote, mifugo ya Labani yote inazaa nini? Madoadoa. Unacheza na mwenye neema huyo. Usicheze naye. Mbariki aende. Ukimbariki akifika kule atakukumbuka. Haleluya. Haleluya. Akienda akifika atakukumbuka kwamba nilitokea mikononi mwa mtu fulani. Hata ukianguka atakumbuka kuja kukushika mkono, kwamba usiende ukaanguka mpaka chini, nilicho nacho kikusapoti uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo letu sisi hatujazoea kama ngozi nyeusi kutengeneza watu wa kutupa msaada miaka inayokuja. Tumezoea kuua watu ambao wangekuwa ni msaada wa miaka inayokuja katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa. Mungu anatamani sana umtengeneze mtu leo ili akishaenda aje kuwa msaada wako miaka inayokuja. Lakini bahati mbaya sana yule mtu tunaoona anaenda tunamuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Neema hiyo hiyo iliyomsaidia Yusufu. Yusufu alikwepa kufa kwa sababu ya ngozi sasa ya kutokupendana. Ndugu zake wameona Yusufu ameota ndoto ya kuwa mfalme, kuwa mkuu kwao, kuwaongoza. Badala ya kushangilia kwamba ndani ya familia yetu anatoka kiongozi, wakasema sasa ili asitokee kiongozi tunaenda kufanya nini? Kumuua. Sio kama unaelewa vizuri. Wakasema tunaenda kufanya nini? Kumuua. Sasa neema ambayo iko juu ya Yusufu ikapita kwenye mashauri ya wale watu ambao wamepanga kumuua. Akatokea mmoja wapo akasema, ili shauri la kumuua halitokaa sawa sawa, tuahirishe, badala ya kumuua tukamtupe kwenye birika. Neema inafanya kazi mahali pasipowezekana katika jina la Yesu aliye hai. Neema inabadilisha mashauri. Neema inabadilisha mashauri. Mashauri ya wabaya yanabadilika. Yaani walishapanga kwenye vikao vyao kwamba huyu tunahakikisha haendi mbele, alafu ndani ya mashauri yao anatokea mtu anasema, lakini tunachofanya tukazuia asiende mbele nini? Neema inabadilisha mashauri ya watu. Haleluya. Haleluya. Ninatamani ufahamu huu msingi, ukiufahamu vizuri ukusaidie. Kuna mahali tunajitetea sana, hatujui tu, lakini ungeomba neema ikuvushe, usingetumia mdomo kujitetea, ila Bwana angekutetea kwa neema aliyoachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tuangalie namna neema inavyofanya kazi. Angalia namna neema inavyofanya kazi. Kazi ya neema. Kazi ya neema inafungua njia, andika mkato, marango ambayo kibinadamu sio rahisi kufunguka. Kazi ya neema inafungua njia au inafungua marango ambayo si rahisi kibinadamu kufunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 60. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11 anasema, marango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Neema itasababisha marango kuwa wazi ili kukuletea utajiri wa nini? Wa mataifa. Haleluya. Haleluya. Tunazungumzia uchumi, utajiri ni uchumi, si ndivyo? Kwa neema ya Kristo ikiwa juu yako, neema ya Mungu ikiwa juu yako, inasaidia marango ya kiuchumi kuwa wazi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kazi nyingine ya neema. Neema itakupa connection isiyo ya kawaida. Unaelewa connection? Yaani itakuunganisha na watu sahihi. Jana tulikuwa tunakataa watu wabaya, si ndivyo? Sasa kazi ya neema inakupatanisha na watu sahihi kwa wakati wa fursa iliyo sahihi. Haleluya. Kazi ya neema itakukutanisha na watu sahihi.
ambao kutokana na usahihi wao watakupeleka na kukuongoza moja kwa moja mpaka kwenye nini? Mafanikio ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo 41 mstari wa 14, tunaona Yusufu anapata connection kutoka wapi? Anapata connection kutoka gerezani. Yusufu yuko gerezani. Akiwa gerezani, Mungu anamtengenezea connection ya watu ambao walimfanyia makosa mfalme, alafu akawapeleka gerezani. Kwa neema iliyokuwa juu ya Yusufu ilitengeneza tatizo kwa wale ambao walikuwa wameenda gerezani, na lile tatizo Yusufu alipolitatua lilitengeneza connection ya kutoka gerezani kwenda wapi? Ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninatamani Mungu aachilie neema juu yako na ikupe connection katika jina la Yesu aliye hai. Fungua kitabu cha Mwanzo 41. Mwanzo 41 mstari wa 14. Anasema, ndipo Farao akapeleka watu wakamwite Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, sema akanyoa, akabadilisha nguo zake, sema akabadilisha nguo zake, na kuingia kwa Farao. Kwa ina maana kilichofanyika, Mungu alisababisha ile neema juu ya Yusufu imtengenezee connection kutoka kwenye utumwa au kutoka gerezani mpaka kwenda ikulu. Na bahati nzuri sana ile connection lazima ibadilishe mfumo wa maisha yako, kutoka kwenye mavazi ya gereza mpaka kuvalishwa suti ili aonane na nani? Na Farao. Neema itakutengenezea connection ambazo watu watabaki wanashangaa kwamba imekuwaje huyu tulikuwa tunacheza naye bao, lakini sasa yuko sehemu fulani. Neema itakutoa mahali kwamba huyu mbona tulijua hawezi akafika hapa, lakini leo hii unatafuta namna ya kumwingia ukitaka kumpigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ulikuwa unacheza naye tu, unacheza naye, unafanya naye kazi, biashara, lakini neema ikiachilia connection, huyo mtu itakuwa ni kazi sana kumtafuta. Ulikuwa ni rafiki yake, lakini unatafuta rafiki wa karibu tena ili umpate. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Neema ikitengeneza connection. Tatu, neema itakupa kibali kitakachofanya kazi zako za kiuchumi ziende sawa na zistawi. Neema itakupa kibali. Tunapozungumzia kibali kwenye uchumi, ina maana kibali cha biashara yako. Mungu anapoachilia neema juu yako kwenye uchumi, anaachilia mafunuo ambayo yana mvuto kwa wanaohitaji biashara yako, na anaachilia kibali cha bidhaa zako, anaachilia kibali cha watendakazi wako. Yeyote anayekuja unapofanya kazi, watu wanaridhika na vitu vinavyoendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa neema kazi yake ni kuachilia kibali. Na kwa sababu tumesema palipo na neema pana baraka, si ndivyo? Na mahali popote penye baraka hapana anguko. Si kama nimeeleweka. Mahali popote penye neema pana nini? Na mahali popote penye baraka hapana nini? Hapana nini? Si kama umenielewa vizuri. Mahali popote penye baraka hapana anguko. Fungua kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Anasema Mungu akawabarikia. Sema Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia. Kwenye baraka sasa, ndani ya baraka kuna vitu vinne. Neema inaachilia baraka, lakini ndani ya baraka kuna vitu vingapi? Cha kwanza, mtu yeyote aliyebarikiwa ana uzao. Sio kama umenielewa vizuri. Mtu yeyote aliyebarikiwa na nini? Ana uzao. Unaelewa maana uzao? Yaani kama ni biashara, una maono na unaizalisha, inaanza kufanya kazi. Kama ni shamba, una wazo, lakini pia umepata namna ya kwenda kuwekeza kwenye nini? Kwenye shamba. Ana uzao. Anasema cha kwanza, zaeni. Hiyo ni pointi ya kwanza kwa mtu aliyebarikiwa, anazaa. Cha pili, anaongezeka. Ndio maana nimekuambia mtu yeyote aliyebarikiwa hakuna nini? Anguko. Anaongezeka. Anafanya nini? Anaongezeka. Cha tatu, kuna kuijaza nchi. Kuongezeka, unaweza kuongezeka Kiwira, lakini baada ya Kiwira tunahitaji tuone baada ya Kiwira nini kinafanyika. Tuone baada ya Kiwira Tanzania inaanza kukujua kutoka Kiwira, kuijaza nchi. Haleluya, haleluya. Sio kama unanielewa. Na ndio maana nilikuambia kama unafanya biashara iko hapo hapo, lazima ujiulize biashara inatakiwa ikue. Kama unalima shamba, tunataka tuone ulikuwa unalima heka 2, tuone unalima heka 10. Baada ya heka 10 tuone unatafuta hizi heka za Kiwira hazikutoshi tena, unatafuta mashamba mahali pengine unalima heka 100. Sio kama unanielewa vizuri. Na ndio maana ni kanuni tu za kawaida, na ndio maana hata darasani tunaanza la kwanza, tukitoka la kwanza tunaenda la ngapi? La saba. Tukimaliza la saba tunaenda form 1, form 4. Tukitoka form 4 tunaenda form 6, form 6 tunaenda chuo, si ndivyo? Tukitoka chuo tutachukua degree ya kwanza, tutachukua masters, PhD, baadaye wanasema huyu ni profesa. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni za kimungu. Mtu yeyote aliyebarikiwa lazima kuwe na ongezeko kwenye biashara yako. Ukiona hakuna ongezeko, aidha umekosa hii misingi na neema imepungua ya Kristo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na ongezeko. Lazima kuwe na nini? Na ongezeko. Yaani ukiona wewe kila mwaka unapata gunia 12, unataka ujiulize kwa nini napata gunia 12? Mungu ni Mungu wa maongezeko. Haleluya. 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 Na anasema ukaijaze nchi na kuitisha. Pointi ya 4 ni kuitisha. Unaelewa kuitisha manake? Mtu yeyote ambaye uchumi umekuwa kwa viwango vya juu anatiisha. Si kama unanielewa? Anafanya nini? Anaogopesha. Hawakuingii kirahisi, hawakujii kirahisi. Sio kwamba wewe ndo umeamua kufanya hivyo, ni kanuni ya kimungu. Una utiisho. Sasa wewe unatafuta utiisho wa kipepo. Utiisho unakujaga wenyewe tu. Haleluya. Utisho unakuja. Tafuta uchumi. Pambana, hakikisha uchumi wako unakuwa. Usihangaike hata kwa waganga. Nenda na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na uchumi mkubwa, watu watakuja kwa discipline. Wale ambao leo hii kuwaingia ofisini mwao unaogopa, iko siku wao wataogopa kukujia. Haleluya. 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 Na ndio maana tunatamani tujue sana kuhusu neema, kwa sababu neema Ina hivi vitu vyote. Kwenye neema kuna baraka, na kukiwa na baraka ujue lazima upite kwenye hizo stages. Na ndio maana ukisoma Kumbukumbu ya Torati anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Mahali popote palipo na baraka za Bwana pana ulinzi wa nani? Wa Mungu. Sio kama umenielewa vizuri. Ukiwa na neema ujue una baraka, na ukiwa na baraka ujue ulinzi wa Mungu upo. Usihangaike kwenda kutafuta ulinzi wa mali zako wakati Mungu ndo amekupa. Kwa nini unahangaika kutafuta huko nje? Yeye Mungu amekupa kuanzia hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umefika kwenye ya tatu naona kama Mungu hawezi. Na ndio maana Kumbukumbu ya Torati anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Chochote Bwana anachotupa kimelindwa na yeye. Haleluya. Kama una tugari tuwili, ujue ulinzi wa Bwana uko hapo aliyekupa. Akiamua kuchukua, hata ukienda kwa waganga na waganga atachukua tu. Si ndo aliyekupa? Atachukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Naomba usimame kwa miguu yako.